Nimekuja kusikiliza kero zenu, zimeelezwa za kutosha, nimezisikia, na mimi niwaahidi kwamba kwa nafasi hiyo hiyo tulionayo, niwaahidi kwamba tutaendelea kuzifanyia kazi, tuhakikishe kwamba hizi kero zinatatuliwa. Kwa sababu nyingine ni kwa sababu ya watu kutokujali, nyingine ni kwa sababu ya watendaji tu kutokujali, nyingine ni kwa sababu hatuumwi na kero za wananchi, kwa sababu haiwezekani. Mimi nimekuja kuta kituko cha ajabu hapa. Nimeambiwa kwamba serikali inataka kufunga ziwa Tanganyika watu wasivue. Hili ni jambo la ajabu, kwa sababu unaanzisha sheria ambayo kwanza haitotekelezeka, na siku zote ukianzisha jambo ambalo halitekelezeki, wewe utakuwa umefanya kituko ama umeshindwa kufikiri. Kwa sababu sisi Zanzibar watu pia wanategemea uvuvi, lakini kinachofanyika samaki wanapopungua sio kufunga bahari, kwa sababu huwezi kulinda bahari. Mmewahi kusikia mtu analinda bahari? Huwezi kulinda bahari mtu asivue. Unachofanya, unatenga maeneo maalum ya uhifadhi ambayo yanajulikana kwamba haya ndiyo mazalia ya samaki. Hayo unatenga, unaweza kuyafunga na kuyafungua. Huo ndio utaratibu unaotumika, huo ndio utaratibu wa kisayansi, huo ndio utaratibu wa kitaalamu, ili samaki ambaye atazaliwa kule akifanya kiherehere chake akaja huku sehemu ambaye huku hakukuzuiwa, huyo ni mali yako, huyo halali yako. Ndio inavyofanyika duniani. Leo nasema unakwenda kufunga ziwa lote zima watu wasivue. Hichi ni kituko, hii ni ajabu, ni jambo ambalo limefanywa kwa kuondoa njiani, na inaonesha jinsi gani uwezo wa wenzetu katika kusimamia mambo haya ni mdogo sana.